Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Kafani fakhran an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna li rabba. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kidtu bi akhmusi ata thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah malikul mulki wa malikul muluk. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar, tuliju an-nahara fi al-layl, wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighayri hisab. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa li fana'i al-khalqi akbaru ibratin liman kana fi bahrin haqiqatu haqi. Shukhusun wa ashkalun tamurru wa tanqadhi fatafna jami'a wal muhaiminu baqi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa uswatana wa shaykhana wa ustadana wa muallimana Muhammadan Rasulullah al-ummi alladhi allama al-muta'allimin, اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma unwanu yaqul, ama anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia arrajul au faidatu as-salati, faidatu salati 40 rajul ala al-janaza, faida kuswaliwa na watu 40. Ndiye khutba yetu ya leo. Tutaishi sambamba kabisa kiongozi wa viongozi, mtukufu wa watukufu, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Waislamu, rais wa manabii na mitume, mume ambaye mpaka hivi leo wanawake wote wameshindwa kumzaa mfano kama wa kwake, na mpaka kiyama itasimama hakuna mwanadamu atakayefanana naye, acha kufanana naye kitabia na utendaji na uzuri na uwema, hata kufikia vumbi lake hawatoweza kulifikia. Naye ni rais wa manabii na mitume Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaishi na hadithi moja, hadithu sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Hadithi kwanza ni sahihi kabisa, haina shaka, haina chenga ndani yake. Rawahu Imamu Muslim fi sahihihi, amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake biraqam 948, ni hadithi nambari 948 min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake. Katazame katika Sahih Muslim mlango wa 19 hadithi nambari 948. Pokea sasa maelezo yaliyo sahihi kabisa. Pokea cheche za nuru kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa cha Mtume Muhammad. Abdullah ibn Abbas ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad, ni miongoni mwa watu waliokulia na kulelewa katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alishapewa utume, ndipo yeye anazaliwa akiwa changa kabisa. Mama yake anampeleka kwa Bwana Mtume. Tokea siku ya kwanza anajifungua mtoto yule, akamweka Dua akasema, Allahumma faqihhu fi din wa'allimhu at-ta'wila wat-tafsir, ewe Allah mjalie kuwa mjuzi katika dini na awe bingwa wa Qur'ani na elimu ya Qur'ani, mpaka akaitwa habru hadhihi umma, mwana wa chuoni na kigogo na superstar wa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shafa'u fihi au illa shufi'u fihi au kama jaa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtu yoyote yule ambaye ni Muislamu kuwa sambamba na khutba hii ya leo, hakuna mtu yoyote yule atakayekufa, hakuna mtu yoyote yule atakayefariki katika Waislamu. Sharti la kwanza, fayaqumu ala janazatihi 40 rajul la yushrikuna billahi shay'a. Na sisi tunajua anapokufa Muislam mambo manne ni wajibu juu yetu sisi kumfanyia yule Muislamu aliyetangulia mbele ya haki: kumkosha, kumvisha sanda na kumsalia na kumsindikiza katika nyumba yake ya milele makaburini. Hivyo Mtume anasema Muislamu yoyote yule atakayefariki kisha jeneza lake likaswaliwa na watu 40. Allah, taamal ma'i ayuha almuslim, hebu kuwa sambamba na mimi, sote tuitafakari hadithi hii ya Mtume Muhammad, sote tuizingatie hadithi hii ya Mtume Muhammad. Akaswaliwa na watu 40. Inshu sio watu wengi, inshu ni watu watukufu watakatifu, inshu ni watu wanaompokesha Allah jalla fi ula. Inshu ni watu wacha Mungu, watu wasiyemshirikisha Allah hata kidogo, watu walio wasafi kabisa, usafi wa ndani mpaka wa nje. Inshu sio watu kupoteza fahamu na kuanguka kwa ajili yake. Inshu ni kwamba yeye alikuwaje na waliomsalia walikuwa akina nani, walimsalia sala ya aina gani? Ikiwa sala parapanda Italia parapanda, hakika hiyo sio, huko ni katika kuelekea ndani ya jahannam, waliyadhu billah. Kuwa sambamba na mimi, pata faraja kupitia katika mimbari ya vetenari, na insha Allah mimbari ya vetenari itakuwa yenye kuwafariji Waislamu siku zote biidhni al-Maula jalla fi ula. Na tunamwomba Allah aidumishe mimbari hii na wale wanaosimama juu ya mimbari hii katika haki na katika siha iliyo njema biidhni al-Maula jalla fi ula. Muislamu yoyote atakayefariki akaswaliwa jeneza lake likaswaliwa na watu 40 ambao hawashirikishi Allah hata kidogo, na kuzikwa na watu wengi si ishara ya mtu kwenda peponi. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wako waliozikwa na mtu mmoja na wengine watu watu wanne. Bali yuko sahaba ambaye Mtume alimtabiria, utakufa peke yako na utazikwa na wageni usiowajua. Usiku wa manane maiti yake ikaokotwa na kusitiriwa na watu wasiozidi vidole vya mkono wangu huu. Lakini hatimaye alibashiriwa pepo na Mtume kabla ya kufariki kwake, na hivi sasa anatesa katika Firdaus al-A'la, kuku kwa mrija kama wanavyosema vijana wa Dar es Salaam. Angalia sharti ya mtu mwema. Kwanza yeye awe Muislamu, awe anamkubali Mungu mmoja ambaye hajazaa na hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Ama mtu akiwa na waungu zaidi ya mmoja na masaa 24 kifuani ana wale waungu watatu msalaba, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, huyo wallahi angelipewa chansi baada ya mwezi mmoja akaambiwa rudi kawapashe watu habari, ingekuwa watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na habari ingelikuwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na habari ingekuwa inna dina inda Allahi lislam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza Muislam atakayekufa hali ya kuwa yeye awe ana mawili alafu apate vitu viwili, awe Muislam anayempokesha Allah, hamshirikishi Mola wake, japo atakuwa na madhambi mengine, lakini ahakikishe dhambi ya shirki aepuke nayo kweli kweli. Jambo la pili, awe anatekeleza mama wa ibada zote, sala tano. Atakayekufa na mawili haya, hata akiwa ana madhambi yaliyo mengi yaliyojaza ardhi yote kwa ukubwa, hakika Allah atakuja na msamaha ulio mkubwa kama ardhi hii, msamaha ulio mkubwa kuliko madhambi yake, na hatimaye ataingia peponi. Anasema Allah katika hadithu al-Qudusi, ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfirah. Ewe mwanadamu, utakaponijia hali ya kuwa ardhi nzima umeeneza kwa uchafu na ufisadi na madhambi yako, pakukanyaga hakuna, ardhi yote imejaa maovu yako, lakini katika maovu yale haukunishirikisha hata mara moja, hakuna dhambi la shirki, basi nami nitakuja na msamaha mkubwa zaidi ya ukubwa wa madhambi uliokuja nayo. Ikiwa yeye alikuwa ni mtu wa tauhid, anampokesha Allah, kisha anasimamisha sala tano, haya mawili kawa nayo, alafu akapata mawili baada ya kufa kwake, jeneza lake limesimamiwa na watu 40. Kwanza, pili, 40 wale hawamshirikishi Allah hata kidogo. Hakika sala za watu wale 40 zitakuwa sababu juu yake yeye kupata msamaha wa Allah na hatimaye kuingia katika pepo ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, tatizo la kwanza kabisa kumshirikisha Allah. Naam, inna shirka yukhlidu sahibahu fi nari jahannam, shirki humwingiza mtu katika moto wa jahannam. Allah anasema katika suratul Bayyina, wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada, na washirikina wataingizwa katika moto wa jahannam na kukaa ndani yake milele. Ashirk yuhrim sahibahu min dukhuli aljanna, Shirki humzuilia mtu wake kuingia peponi, kama Allah alivyosema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimina min ansar. Hakika yoyote mwenye kumshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia kuingia peponi na makazi yake ni motoni, na madhalimu waliodhulumu nafsi zao hawana wa kuwanusuru siku hiyo. Ashirku yuhbitu al-a'mal, shirki inabatilisha amali za mtu, hata kama una mema makubwa kama mlima wa Kilimanjaro, kwa kuwa wewe unaongoza kwa shirki na uchafu wa shirki na aqida iliyobatili kabisa, hakika matendo yako yote hayafai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia katika suratu Az-Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ولقد أوحي إليك، أما حقيقة umeletewa wahyi wewe Muhammad, umeletewa ufunuo na ukapelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako, wenzako, mitume na manabii, ya kwamba la in ashrakta ay anta ya Muhammadu, ikiwa wewe Muhammad utanishirikisha kitu kidogo tu. Ayuqal, hivi inaingia akilini kwamba mtume wetu Muhammad anaweza kumshirikisha Allah? La thumma la, haiwezekani hata kwa bahati mbaya. Lakini Allah kampa tahadhari ya kwamba ukinishirikisha, matendo yako yote mema uliyoyatenda yatakwisha na kubatilika. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliokula khasara siku ya Kiyama. Bali llaha, bali Allah peke yake umpokeshe na umwabudu. Fa'bud wa kun minash shakirin, umwabudu peke yake na uwe miongoni mwa wale wenye kumshukuru. Mitume wakaambiwa katika suratu Al-An'am, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, laiti manabii wenzako, mitume wenzako wangenishirikisha mimi, basi vingeharibika vyote vile walivyokuwa wakivitenda, matendo yao yote yaliyo mema yangeliharibikia mbali kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetufundisha ya kuwa katika aya zilizo maarufu kabisa katika suratu Az-Zalzala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, yoyote mwenye kutenda mema sawa na udogo wa mdudu mchungu atakuta, ataikuta. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, atakayefanya mabaya, shari, maovu, hata yenye udogo sawa na mdudu mchungu atayakuta. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su. Katika suratu Ali Imran sura ya 3 Allah anasema hiyo ni siku ambayo kila nafsi itaona live yale ambayo ameyatenda katika kheri na shari. Pindi mtu atakapoonyeshwa shari zake na maovu yake na zinaa alizokuwa akizitenda usiku wa manane mpaka ikawa sababu ya yeye kuondoka duniani, atasema nini? Yawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida, atatamani laiti asingeona matokeo haya. Naam, annasu sayuhsharuna ala ma matu, Ndiyo msimamo wa Uislamu. Kila mtu atafufuliwa kutokana na kifo alichokufa. Man mata mulabbiyan bu'itha yawma alqiyamati mulabbiyan wa huwa yaqulu labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Atakayekufa katika viwanja vya Makka hali ya kuwa amevaa vazi la ihram, mashuka mawili yaliyo meupe, akifa katika viwanja vya Hija atafufuliwa hali ya kuwa amevaa nguo zile zile ihramu zake, huku anasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Na atakayekufa hali ya kuwa ameng'ang'ania chuchu la mzinifu mwenzake atafufuliwa nalo siku ya Kiyama. Na atakayekufa hali ya kuwa amelewa totoro kabisa pombe atafufuliwa hali ya kuwa amelewa. Naam, ndiyo msimamo wa Uislamu. Na Allah waovu anawafisha kifo kama hicho cha kidhalili kabisa, kifo chenye kuonyesha 99.9% ya kwamba anakokwenda hali si shwari, ana mengi atakwenda kuyajibu kutokana na kifo hichi ambacho alichokufa. Ndugu zangu Waislamu, ama masala ya kusema ilikuwa ni funika bovu, ilikuwa ni mshike mshike, watu 6 wamefariki, 300 wakapoteza fahamu kwa ajili ya nani? Nani huyo? Malakun muqarrab, malaika wa Allah? La wallahi. Nabiyun mursal, nabii aliyetumwa na Allah? La wallahi. Ni nani huyo mtu? Ukifuatilia historia yake ni mtu ambaye maisha yake yalikuwa ya kipuuzi, ni mtu ambaye alikuwa akitengeneza michezo mbalimbali, filamu mbalimbali za kupotosha umma wa Kiislamu mpaka umma wa Kitanzania. Uislamu haukubaliani hata kidogo, na katika hili niko tayari kukaa meza moja na yoyote yule kufanya debate ya kiilmu kupitia katika hili. Uislamu haukubaliani na michezo yote hizi ambazo zinaitwa michezo ya Kiswahili ama ziwe ya kiza Nigeria au ziwe za Kiarabu, ambapo mwanzo wake mpaka mwisho wake kuna vitu vya kumkera Allah, ni kuna vitu vilivyoharamishwa na Allah, na 99.9% ni upuuzi mtindo mmoja na haramu mtindo mmoja. Na Muislamu atakayekuwa mfuatiliaji wa michezo hiyo, wallahi anapata madhambi na jicho lake siku ya Kiyama litakuja kuulizwa. Mtume anasema kullu ainin bakiya yawma alqiyama illa ainun ghaddat basaraha an maharimillah au kama jaa. Kila jicho litamwaga chozi siku ya Kiyama, tena chozi la damu, tena machozi ya majuto kabisa, isipokuwa jicho ambalo kila inapoona haramu huinama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, michezo ya Kiswahili ni haramu kuangalia na kuzifuatilia. Michezo ambayo huharibu vijana wetu, michezo ambayo ni zinaa iliyotosha kabisa na mbinu za zinaa, michezo ambayo sasa hivi kama si kuwashawishi vijana na wao kutafuta mpenzi mzinifu, basi utakuta katika michezo hiyo anatangazwa Mungu asiyekuwa Allah, kinatangazwa kitabu kisichokuwa Allah, na hawa masupastar ambao wanaitwa masupastar, ama kweli wanastahili kusikitikiwa. Naam, Nasi tunaangalia mwisho wa mchezo, Biblia inashinda na mtu anaombewa kwa jina la Yesu, basi anapona, anashinda. Unajifunza nini hapa wewe? Vita wazi kabisa dhidi ya kitabu chako Qur'ani, vita wazi kabisa dhidi ya Mungu wako Allah jalla fi ula. Nawe unakaa na mtoto wako anakaa, mtoto anakuwa ya kuwa katika mazingira ya kuwa Biblia inaweza, Biblia inaokoa, Biblia inaepusha. Ndugu zangu Waislamu, lakini niliposoma aya katika Suratu Dukhan nikatabasamu, nikafurahi. Kwa nini nimefurahi? Kutokana na yale yaliyotokea hivi masiku haya karibuni. Zulzilat Dar es Salaam zilzalaha, jiji la Dar es Salaam likatikisika. Wa akhrajatil buyutu biman fiha, majumba yakatoa watu wake waliomo ndani. Wa qala ar-ra'iyatu ma laha, raia wakasema why, kwa nini, kwa nini afe? Nami kupitia katika mimbari ya vetenari nasema naam, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, kila anaiishi katika ulimwengu huu ataondoka. Mimi naizungumza na wewe unanisikiliza, sote iko siku tutakuwa historia. Kullu man 'alayha fan, nani wa kubaki? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, anaibaki Allah jalla fi ula. Katika suratu Al-Anbiya Allah anamwambia Mtume Muhammad, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukumjalia yoyote katika watu kuishi duniani.